Barabara kabisa, tena ni wakati mwingine mwafaka kwa ajili ya kipindi maarufu Mambo Hubadilika.
Kubadilika.
Tuone upande wa mawasiliano ama matangazo.
Naam,
Matangazo tunaona hapo awali nyuma kulikuwa na ugumu sana wa wewe kujitangaza ama kutangaza hata biashara ama kutangaza hata kifo ama kutangaza mambo fulani ili watu wakaweze kupata habari ama kuelewa. Lakini siku hizi yamekuwa kila wakati ama kila mahali, imekuwa rahisi sana.
kabisa.
Hata ukiwa na biashara yako unaweza ukaitangaza kwa urahisi sana.
Mhm. Kwa urahisi.
Hata siku hizi vijana wengi wamejitangaza kwa sababu unaweza kuwa uko na talent na ukajitangaza rahisi kwa sababu vyombo vya habari vimekuwa.
Mhm.
Au wewe unahisi namna gani kwa upande wa matangazo ama upande wa communication kwa lugha ingine?
Bila shaka matangazo yamekuwa sasa hivi yamekuwa rahisi ukilinganisha na enzi za kale.
Mm. Mhm. Mhm.
Enzi za kale kulikuwa na ugumu mwingi zaidi kwa sababu mtu wako maybe labda ameiaga dunia.
Mm. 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 Mhm.
Ungepata kwamba ungeandika ile notes ama ni notes ama kadi fulani, alafu kisha uende kwenye studio na studio yenyewe ni ya redio, alafu kisha hiyo studio utailipia, utampatia yule mtangazaji ama yule ambaye ni director pale kituoni, alafu kisha aweze kutangaza matangazo yako.
Mhm. Kadi. Eh. Mhm. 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 Mm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Si ukilinganisha na sasa hivi kwamba matangazo yamekuwa rahisi.
Mm.
Kwa nini?
Mhm. Mm.
Kuna sehemu ama studio nyingi tu, kuna TikTok, kuna YouTube, kuna pia vile vile televisheni zipo eh.
Mm. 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 Mhm.
Matangazo kuweza kupeperushwa ni kwa njia ya urahisi, sio kama hapo awali kabisa.
Mm. Mhm. Ya urahisi sana. Eh. Mm. Ni ukweli kabisa, leo mambo yamekuwa rahisi sana, ndio sababu tunasema mambo hubadilika, na ndio sababu tukakuandalia kipindi cha kukuambia kwamba mambo hubadilika.
Naam,
Leo hii tunaona hata watu wanaweza fanya mchango wao kama mtu amekufa kwenye vikundi, kwenye kikundi moja ama WhatsApp, na habari zikafika mara moja, mara hiyo hiyo, ya kwamba unajua kama vile umeeleza kuhusu mambo ya kifo.
kabisa. WhatsApp ya naam,
Na kweli mi nakumbuka hapo nyuma kidogo nikiwa mdogo, kungekuwa na shida sana, sababu kulikuwa tu na stesheni moja, kama sijakosea, ilikuwa tu ni KBC Radio Taifa.
idhaa ya taifa
Ya, na hata tunaweza kumbuka kulikuwa na mtangazaji maarufu sana alikuwa anaitwa Leonard Mambo Mbotela ambaye aliandaa vipindi vingi sana kama kimoja, Je, Huu ni Ungwana?
kabisa. Huu ni ungwana.
Sasa tunaona ya kwamba hata salamu peke yake ungetaka kusalamia watu lazima ungeandika.
Naam,
Kwa mfano kama sisi kule Western tulipenda salamu sana, so tulikuwa na vikundi vya redio ambapo tungeandika salamu, ilikuwa inaitwa Salamu Club.
kabisa. Mm, kabisa. Salam Club ya.
Eh, so hiyo station ingekuwa na ofisi yao kule, alafu unaandika chini kwa kadi, unapeleka kwa hiyo ofisi, alafu watatuma gari kuja ichukue ipeleke moja kwa moja mpaka kule Nairobi.
Mm. Mhm. Mhm.
Alafu sasa kesho ama kesho kutwa ndio utasikia, utatekea redio na kusikiza kuna salamu.
Kabisa. Kabisa.
Sasa kwa mfano unasikia kwamba mimi ni Franzi, kama kuna shabiki mmoja sana sijamsahau, alikuwa anaitwa Makomere Potter.
Kabisa.
Makamere Potter ungesikia anasema kwa majina yangu naitwa Makamere Potter, napenda kusalamia nani, nikiuliza ng'ombe yangu iko namna gani.
Kabisa. Makamere Potter
So tunaona ya kwamba kulikuwa na kazi ngumu sana. Alafu tena tunaona hata hiyo redio kupata ilikuwa ni shida sana.
kabisa. Ilikuwa ni nadra sana
Lazima area moja mngejiunga mwende mahali fulani, mwende msikize taarifa, msikize taarifa, msikize habari za vifo, msikize habari za salamu, alafu vile vile hata habari za mpira.
kabisa. Mm. Kabisa. Naam.
Siku hizi najua we ni shabiki sana wa mpira sana sana, hata nikisema utaje timu yako unaweza taja, lakini saizi najua umegongwa mabao mengi sana, unaweza aibika kutaja, lakini tusiende pale, turudi tu pale.
Haswa kabisa. What? Naam.
Kama ungetaka kusikiza mpira ungefanya namna gani?
Bila shaka mpira lazima ungeweza kwenda kwa either labda kwa jirani ama kule enzi zile by the way kulikuwa na televisheni moja ya serikali ambayo ndio walikuwa wametutengea kama area fulani ama kijiji fulani ama kitongoji.
Mhm, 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 mhm,
Ungepata pale televisheni moja na hiyo televisheni mungeweza kupatana pale nyinyi nyote kama watoto wote wa kijiji mungeweza kupatana pale, kama ni kutizama hiyo mpira ama filamu.
mhm, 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 mhm.
Bila shaka ilikuwa ni pale, sio ukilinganisha na sasa hivi, kila mtu ako na televisheni ndani ya nyumba. Bila shaka Haya mambo yanazidi yakibadilika.
Mm. Ni ukweli kabisa.
Yes,
Kuna watu ambao wangeweza tu kupata TV ama televisheni ama redio ama baskeli, na hao watu mimi nilikuwa naaminia ni walimu.
kabisa
Unajua, nilikuwa nafikiria walimu wanalipwa pesa nyingi sana, lakini kumbe walimu walikuwa na uwezo wa kupewa mkopo wakati huo, na akanunua hiyo redio, akanunua televisheni na vile vile akanunua ng'ombe na akanunua baskeli.
kabisa. Mhm. Kabisa kabisa. Naam,
Sasa na wakati mwingine tungesikiza hata kwa redio, si ndio? Mpira ungesikiza kwa redio, mngekaa chini na msikize kwa redio, lakini siku hizi unafungua simu yako na unaona direct. Watu siku hizi mambo imebadilika, watu wanatembea na televisheni ndani ya mfuko, ndani ya mfuko.
ya kabisa.
Sijui unaweza kumbuka enzi zako, tunaposema enzi zako mambo imebadilika, ni mtangazaji gani ambao alikuwa maarufu sana na ungependa watu walimpenda sana, na unaweza kumbusha mtazamaji kidogo wale walikuwa wanatangaza mpira wakati huo huo?
Enzi zangu mimi bila shaka kuna yule mtangazaji ambaye sasa hivi ni marehemu ambaye alikuwa anaitwa Mohamed Njugush, na pia vile vile kuna mwingine alikuwa anaitwa Double T Torome Tirike.
Mm, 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 mhm, mhm, mm, mhm, mhm, mm, mm, mhm, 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 mhm,
Au ndio walikuwa wale walikuwa vigezo vyangu kabisa. Mi niliwapenda na niliwaenzi sana. Walipokuwa wakitangaza mpira, bila shaka nilikuwa ninaketi najisikia huru kabisa.
mm.
Naam.
Bila shaka ni hao hao, na kuna wengi pia ambao kuna hasa Salim Manga na kuna hata Leonard Mambo Botela alitangaza mpira pia na wengine. Kwa hivyo tunaona mambo imebadilika sana. Sasa tuende mahali penye tunaona yalianzia wapi kubadilika, hata upande wa rununu, watu kupata rununu. Mawasiliano ilikuwa namna gani? Ungepata kupasha habari watu, ungefanya namna gani? Sababu zilipokuja zilikuwa chache sana, ingekuwa namna gani? Unaweza tufunulie kidogo pia pale.
Bila shaka kwa upande wa kupeana taarifa enzi zile, kuna wengine wangetumia watoto ama vijana kuweza kuwatuma eh.
Mhm, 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 mm.
Kama vile vile natumai kuna enzi wakati fulani uliaitumwa kuenda kupeleka maripoti pale pale ulikuwa kama haya, ikaja ikatokea kwamba kuna mtu mmoja awe mwalimu ama awe mtu yule wa kuunganisha stima umeme, ndio hao watu bila shaka kwa kijiji wangepatikana, ndio walikuwa na mtu mmoja angekuwa na simu kwenye kijiji.
Ya kabisa, mimi ndio nilikuwa simu ya wakati ule ya mhm, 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 mhm. Eh, ya ya na ingekuwa shida sana eh.
Yes, na ingekuwa shida sana.
Mhm,
Hapo ndipo tungeenda mpaka pale na tungemuomba sana na tungepatia na ile kitu inaitwa yani ni kama kumuomba kwa kunyenyekea kabisa ili akubali.
mm, mm, mm. Ya kunyenyekea kabisa ili akubali eh, mm, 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 mm.
Yes, so na akikunyima ndio hivyo, itabidi ujipange ama ubebe mambo yako wewe mwenyewe.
Kwa hiyo hata mimi nakumbuka kweli kabisa, na hata wakati huo simu laini peke yake wakati ilikujia ilikuwa expensive sana, ilikuwa pesa nyingi sana.
Sana sana
Alafu mtu angenunua simu kando, alafu baadaye anunue laini kando, ndio sasa aingie kwa mawasiliano. Na vile umesema hata network ingekuwa shida, ingewekwa juu ya mti, alafu ungeandika namba ya huyo mtu, alafu ndio unapeana, unasema ukitaka kutupata kuna kwetu.
kabisa, balaa.
Alafu nashukuru ama nakumbuka serikali pia ilifanya juhudi ikaleta ile ilikuwa inaitwa call box Boot.
Boot, boot. Mm.
So ungeingia pale mnapanga laini na unaweza ukapigia mtu akiwa mahali fulani mm, eh,
Unatumia peni ama hela ama zile shilingi shilingi zile.
yeah, ili mawasiliano mm.
Yes, ungezitumbukiza pale ndani.
Kwa hivyo tunaona mabadiliko yamekuwa mwendo wa kasi sana, na hivyo tunakuelimisha tu ya kwamba usipokubali kubadilika, mabadiliko itakupita ama mambo mengi yatakupita. Nikikumbuka, najua kuna kampuni nyingi zimeanguka kwa sababu hazikukubali kubadilika, si ndio?
Kabisa kabisa.
Hata tukizungumza kwa kampuni za simu, kuna kampuni nyingi sana zilikuwepo.
Naam, naam, naam kabisa.
Kama nikikumbuka, kulikuwa na Sagem, tulikuwa na hata Motorola hii saizi si vile ilikuwa wakati huo, ya kulikuwa na nyingi sana.
Zimeporomoka. Yes, naam,
Kwa hivyo inanifundisha vipi ama inaashiria vipi?
ni mambo hubadilika.
Lazima ukubali kubadilika na kufanya vitu kulingana na wakati wa kisasa.
Mm. Kabisa. Naam,
Ama namna gani? Kuna jambo lingine unaweza ongezea pale kabla tujafunga hiyo mjadala kuhusu mambo na mawasiliano na hata advertisement ama matangazo. Tulikuwa tunaona saizi mtu akitaka kufanya matangazo anaingia tu kwa mtu fulani na anamwambia nataka unifanyie matangazo, na tunafanya.
naam,
Kwa mfano hata mtu akikuja OTUMAI TV tunamfanyia matangazo na kampuni yake inajulikana vizuri, lakini Hapo nyuma kungekuwa na shida sana.
kabisa. Bila shaka na tena kwa kabisa. Kabisa.
Sijui wewe unaona una jambo, una lipi la kuongezea pale?
Bila shaka kwa sasa hivi mambo yamebadilika na mambo yamekuwa mazuri zaidi, kwa sababu pia kila kukicha watoto wanazidi kusoma na mambo yanazidi kubadilika na mambo yanazidi kupevuka, yani tunazidi kupevuka sisi. Yes, kwa sababu tunazidi kuona mambo mapya kila kukicha.
Okay. Okay.
Naam. Ukilinganisha na hapo awali, haswa tena vile vile televisheni. Mimi nakumbuka televisheni yangu ya kwanza kuitazama ilikuwa ile black and white. Na in fact nakumbuka vizuri niliweza kuiona katika nyumba ya mwalimu mkuu wangu mimi. Yes, ile nyuma ilikuwa na kifuniko chekundu. Yes.
Yeah.
Alafu ni yenyewe ni black and white. Hiyo ndio niliweza kutazama ya kwanza na nikaweza kujienjoy hapo.
Kutazama ya kwanza.
Alafu pia vile vile muziki, ile kinanda. Wacha sasa hivi wanasema kuna sijui kuna CD. Yes.
Sasa hata tumetoka kwa CD, sasa tuko kwa flash disk.
Ama kuna saa hizo kuna flash disk, kuna zingine sijui zingine hapo. Enzi zile kulikuwa na ile yes.
Tuko na Bluetooth siku hizi.
Enzi zile ilikuwa ni kinanda. Bila shaka natumai unanielewa vizuri kinanda. Hiyo babu yangu hiyo.
Uliona ama kwa kusikia tu babu yao alikuelezea story.
Hiyo babu yangu. Babu yangu no, babu yangu hiyo alikuwa nayo. Bila shaka babu yangu alikuwa nayo. Yes.
Uliishuhudia.
Hiyo nilishuhudia. Ilikuwa na kibakuli nyeusi kikubwa kabisa.
Ikaimba ukasikia ukadance.
Nikadance hapo kwanza, ilikuwa tunapangwa laini. Tuna dance, tunajienjoy vizuri kabisa. Bila shaka ukilinganisha na sasa hivi, sasa hivi kila mtu ako na vitu zake ndani ya nyumba, so mambo yanazidi kubadilika. Yes, sio kama ukilinganisha na enzi za kale. Bila shaka enzi zile mtu alikuwa anajivunia kile alichokuwa nacho, sio kama sasa hivi kila mtu anacho. Hapana. Yes.
Umezungumza mambo ya televisheni, nikakumbuka kuna vipindi vilikuwepo wakati huo na watu hao walipepea sana, lakini leo hawapo.
Naam.
Ndio vile tumesema leo uko, kesho haupo. Kwa mfano, unaweza kumbuka kipindi gani kilikuwepo sana, tungeenda na tungetime hiyo masaa na tungeenda kukiangalia?
Bila shaka mimi kuna kipindi kilikuwa kinaitwa Tarzan. Yes, Tarzan.
Tarzan.
Yes. Hicho kipindi mimi nilikipenda enzi zangu, sio chako wewe mtazamaji. Hiyo enzi yangu. Tarzan, hicho kipindi mimi nilikipenda na kilikuwa kipindi bila shaka ni kipindi cha nyoka.
Tarzan.
Yes. Walikuwa wanatuonyesha kipindi cha nyoka
Kilikuwa hapa hapa Kenya ama nje ya nchi?
kwa sababu ni enzi hizo, no, hakikuwa Kenya.
Okay.
Kilikuwa vipindi vya kupeperusha kutoka kule nje.
Tunataka tueleze kimoja cha hapa Kenya.
Naam. Hapa Kenya bila shaka mimi sikumbuki hiyo enzi hizo.
Ukumbuki. Si unakumbuka kwa mfano Vitimbi. Kulikuwa na kipindi kilikuwa kinaitwa Vitimbi, kilikuwa kinaonyeshwa kila siku ya Jumanne. Na nakumbuka wachezaji wengi wao, kwa mfano yule aliyekuwa akiongoza hiyo kikundi alikuwa anaitwa Mzee Ojwang.
Naam.
Sasa hivi ni marehemu. Alafu kuna mama hata bado yupo lakini amezeeka sasa, Mama Kayai.
Mama Kayae.
Huyu Mwala mnayemwona, Inspector Mwala, wakati huo alikuwa kijana mdogo kabisa na yeye alikuwa anacheza kama mtoto.
Yes.
Sijui umekumbuka kidogo.
Kabisa.
So kulikuwa na vipindi kama hiyo, alafu walipopea sana, lakini kwa sasa kuna sasa wale wanapopea.
Namtambua vizuri. Kabisa. Kabisa.
Nikuulize swali kabla tujamalizia.
Naam.
Simu yako ya kwanza ilikuwa inaitwaje? Simu yako ya kwanza rununu.
Motorola. Yes, hiyo ndio simu yangu.
Motorola namba yake?
Ile sikuijua, nimesahau namba, lakini kasimu kenyewe kalikuwa kale kadogo, kalikuwa kanakaa kama namba 8. Yes, hako kalikuwa kama namba 8. Alafu screen bas, sasa ndio hiyo.
Kalikuwa kanaitwa C17.
Alafu screen yenyewe ni ya blue bila shaka mtazamaji. Wewe sasa hivi unajua
Yangu ilikuwa inaitwa Motorola Talk About. Nyuma kulikuwa na beti mbili, alafu Talk About ilikuwa imeandikwa iwe ndio Motorola ilikuwa kubwa.
talk about. Oh, talk about. Oh, bila shaka. Yes.
Sasa hivi ukitembea na watu watafikia ni over over, sababu kulikuwa na aerial, ilikuwa na aerial na kulikuwa na kamfuko kangine unaweka, alafu kanakaa pale, ukitembea watu wanajua kwamba
Naam. Oh, naam, bila shaka. Naam, bila shaka. Huyo ni polisi huyo. Huyo ni afisa wa polisi.
si polisi ana simu. Wakati huo ilikuwa uko na simu, wewe ni mkubwa, lazima saa hizi simu unaficha, si ndio?
Kabisa.
Lakini wakati huo ulikuwa lazima uweke. Kuna ka kitu kadude kalikuwa nyuma hivi kama bati, kalikuwa kanashika, unaweka kwa mfuko hapo, alafu unaanza kutembea.
Kabisa, kweli kabisa. Naam. Naam, naam, naam.
So ndio hiyo mambo yamekuwa yakibadilika sasa hivi, vile umesikia TV hata kila mtu anayo sasa, hata imekosa ladha ama imekuwa chini, sababu sahii watu wame upgrade, watu wamesonga viwango vingine.
Kabisa. Kabisa.
Masimu siku hizi hata mtoto mdogo saizi ana simu. Kwa hivyo wewe mtazamaji, endelea kutufuatilia, endelea kujifunza, kwa sababu hapa ndani ya OTUMAI TV tunakuletea habari na burudani na vile vile kukuelimisha, au vipi?
Ana simu. Kabisa, kabisa, kabisa.
Ukiletewa kwako na mimi Vincent Maizi, mwenzangu.
Bila shaka Francis Otuke Misigo. Karibu sana ndani ya kipindi. Kipindi ni Mambo Hubadilika, na usipobadilika mambo yatakubadilisha, na ukikubali yakubadilishe, bila shaka
itakubadilisha na lazima. Mwimbaji mmoja akasema, mambo yabadilika.